Na analeta msaada. Huyo ndio Yesu tunaongea juu yake. Hiyo Yesu ambaye alikufa akafufuka siku ya tatu, huyo ndio Yesu tunaongea juu yake. Bwana asifiwe sana. Now, tunaenda katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Bwana Yesu, Mungu wa heshima, Mungu wa neema, naomba utulivu wako hapa, watu wako wasikie neno lako. Kupitia kwa hilo neno ufungue wagonjwa walioteswa na mapepo, waliosukumiwa majini, walioteswa na maisha magumu ya kukosa kazi. Kupitia kwa hili neno Bwana, endo ukawafungue katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Neema yako ishuke mahali hapa, ukafungue kila moja in the name of Jesus. Asante Mfalme mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Yaani siku kama hii ya Jumapili ni siku ambayo unakuwa uko unafurahia, siku ambayo unakuwa umfurahishe tu Mungu kwa makofi na kwa nini na kwa everything na kwa nini, inapokuwe tu unashangilia huyu Mungu na unafurahia. Bwana asifiwe sana. Na nataka kuongea habari hii ambayo tumeiongelea kwa Bible study, lakini Mungu ameongea na mimi sana kuhusu maandiko haya, na Mungu akaniongelesha akaniambia, enda uwaambie juu ya kuamini na imani watu hawa ili wakumjue Mungu, kwa sababu mtu anaamini kile kitu anasikia. Haleluya! Unaamini ile kitu unasikia. Ukishaamini peke yake haiwezi kupatia mpaka ukuwe na imani. Kwa hivyo imani inahitajika pale. Bwana sasa, ile kanisa yetu ya Thursday, si mnajua? Si mnajua vile Mungu anafanya kanisa yetu ya Thursday? Kama uingii Thursday, ole wako, yaani hatukulazimishi. Thursday hatukuwezi kulazimisha, kaa kwa nyumba tu kwa raha zako. Ambie mwenzako kaa kwa nyumba kwa raha zako.
Kwa nyumba kwa raha zako.
Ukiona asemi ni yeye anakaa kwa nyumba, mwambie kaa kwa nyumba kwa raha zako.
Kaa kwa nyumba kwa raha zako.
Amen. Yaani hata usikuje Thursday, usikuje. Usikuje Thursday, wacha wengine wakuje. Wewe kaa. Tulia tu kwa nyumba, kaa huko. Amen. Now, nataka kufundisha juu ya kuamini na imani. Mambo haya yote mawili yanafaa Mkristo akuwe nayo. Unajua nowadays ile mambo inafanyika duniani, watu wanapotezwa na injili potevu. Amen. Watu wanapotezwa na unabii potevu. Watu wengi sana wanatafuta msaada. Watu wengi sana wanakimbilia manabii na pasta na wanafikiria msaada wanapata pale, na baada ya kutarajia kupata msaada na wanapatikana hawajapata ile msaada walitaka na wanavunjika moyo. Lakini leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwa maisha yako, na utaanza kupokea kila kitu unataka leo. Mungu atakuwa anakupatia katika jina la Yesu. Yaani ninasema ukweli, ni leo hatujapatia watu washuhudie hapa kwa sababu ya time. Lakini ukikuja Jumapili kuna watu wako na ushuhuda hapa. Kuna watu ndoa zao zimeponywa, kuna watu wamepata kazi, kuna watu wamepona magonjwa, kuna watu wamepokea baraka za Mungu kupitia hii kanisa hapa. Tukimwabudu Mungu tumeona Mungu akifanya mambo haya. Kwa hivyo tunaposema hatuongei uongo, tunasema kitu ambacho tunaona na macho yetu ya kwamba ukimwamini Mungu tu unapokea. Haleluya. Kwa hivyo usiangalie udogo wa kanisa. Hata hii kubwa ile tulikuwa nayo ni ndogo sana. Hii hata tumepanua. Yaani ukiamini Mungu atakutendea maajabu katika jina la Yesu. Atakutendea maajabu. Bwana Yesu atakutendea maajabu. Kwa hiyo nataka tusome kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa pili chapter number 13. Chapter number 14, verse number 13 to 18. Second Corinthians chapter number 4, 13, 14. Hallelujah. Hiyo tu ni kionjo tu. Lakini kwa wale ambao wamekuwa Bible study huenda leo topic ni kwamba kuamini na imani. Ambia mwenzako kuamini na imani. Haleluya.
Hebu muulize, unaamini Yesu atakuponya? Amen. Lakini kama huna imani hauwezi pona. Sasa kuna hizi vitu zote mbili zinaenda pamoja. Tunaamini Mungu na tunakuwa na imani na tunapokea ile kitu Mungu amesema na tunatoka hapa tumepona. Yaani wale watu wanapona hawalazimishwi. Mtu asikwambia lazima utapona, hauwezi pona lazima. Lazima uamini na uwe na imani na vitu zianze kufanyika. Zianze kufanyika. Kuna watu Yesu alienda mahali alikuwa anatembea. Unajua hata wakati wa Yesu hakuponya watu wote, wakapona. Leo nataka tu leo hapa. Yaani huwezi kuja hii church utoke huko pote penye ulikuwa uende leo na ukuje hapa na utoke bure. Mimi nimekasirika. Nimwambia Mungu pale kwa ofisi, niambia mbona watu wakuje kanisani Bwana na mahitaji yao na warudi na hiyo. Hautatoka hapa na hitaji ambayo umekuja nayo. Yaani utaliachia hapa. Kama ni ugonjwa utaacha kwa hii madhabahu. Kama ni umaskini utaacha kwa hii madhabahu. Kama ni kukosa ndoa utaacha kwa hii madhabahu unasema. Nimeanza kuhubiri. Hebu soma basi.
Maandiko matakatifu yasema, niliamini ndio maana nilinena.
Yes.
Nasi pia tukiwa na moyo huo huo wa imani tunaamini, na kwa sababu hiyo twanena.
Endelea.
Tunajua kwamba yule aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi pia pamoja na Yesu na kutuweka mbele yake pamoja nanyi.
Na mpaka namba ngapi? Soma mpaka 18.
Yote haya ni kwa faida yenu, hata neema ya Mungu inapowafikia watu wengi zaidi na zaidi.
Yes.
Shukrani nazo ziongezeke zaidi kwa utukufu wa Mungu.
Endelea.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo, na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani tunafanywa wapya siku kwa siku.
Oh.
Taabu tunayopata ni kidogo, tena ya muda tu, lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho.
Yes.
Hivyo tunatazamia kwa makini si vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vile visivyoonekana ni vya milele.
Vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele na milele na milele. Inziayo ni inziayo ni inziayo ni inziayo. Amen. Yaani milele na milele na milele na milele. Visivyoonekana ni vya milele. Na tunaanzia hapa. Bible, Paulo anaongea hivi, hapo nisikize vizuri, kuamini na imani. Paulo anaongea hivi, ninayo nena ni yale ambayo ninaiamini. Usikize vile amesema vizuri sana hapo, nitufanue. Maandiko matakatifu yanasema hivi, niliamini ndiyo maana ninanena, niliyoyaamini ndiyo maana ninanena. Ninayanena mimi kwa hii madhabahu ya uponyaji, niliamini na niliona, na ndio kwa sababu nasema ya kwamba Mungu anaweza kuponya ugonjwa wowote kwa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Kwa sasa yaani kwamba ninayosema kwa kwamba Mungu anabadilisha ndoa ni ukweli. Paulo anasema hivi, ananena juu ya Yesu kwa sababu aliamini Yesu alikufa akafufuka na hapo mbinguni, na hiyo ndio anaambia watu ya kwamba ninayewaambia, ninayeambia, niliamini. Umesikia sasa? Sasa tukiongelea uponyaji, kwa sababu mtu asikwambie tu utapona, ni lazima uamini. Namba 1, ni lazima ukuwe mtu wa kusikiza kwanza. Ile kitu unasikianga, ile kitu mtu hufanya ni ile kitu unasikia. Nikawaambia wale walikuwa Bible study, ukisikia mtoto mdogo anaongea lugha, ujue hiyo lugha ni ya mama yake na baba yake. Tulikuwa na mambo, tulikuwa Kikuyu akienda huko Oshago kwetu Western, kamtoi na kamekaa Oshago kule kwao, kakutana na kamtoto kamluya, nataka wewe abadi huyu kuja kuja. Yaani wacha nikwambie, hata ujifika anapatia mtu muujiza ni kusikiza ile kitu anaambiwa. Amen. Kama uko hapa na uliambiwa ukikuja huku utabarikiwa, amini hiyo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli. Sasa nikusikiza, umeambiwa, umesikiza, kuja mwenyewe upokee miracle na uende. Kwa hiyo kitu cha kwanza unasikiza.
Unafanya nini? Unasikiza. Waebrania 2 mstari wa 3. Lakini hiyo Wakorintho tutarudi pale. Hiyo Wakorintho ndio tutaisoma sana. Hizi vitabu zingine ni kidogo naziweka pale sikupatie nguvu kwa maandiko. Waebrania chapter number 2, number 4, number 3. Msomaji soma haraka kidogo.
Nasema basi sisi tukaokokaje kama hatujui wokovu mkuu kama huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu,
Aliutangaza.
na wale waliomsikia walituthibitishia kwamba ni kweli.
Na wale waliosikia, Yesu mwenyewe akakuja akatangaza wokovu, na wale waliosikia wakathibitishia ukweli. Yaani hii maandiko tunaongea hii sahihi, kuna wenye walisikia ndio wanathibitishia ni kweli Yesu alikuwa. Usitembee pale leo unakwambia hii mambo naongelea ni uongo. Hapana, ni ukweli, Yesu yuko na Mungu yuko. Ukijiangalia vile unaishi na vile unatembea, jua ya kwamba Mungu yuko. Akasema
Mungu pia aliongeza hapo ushahidi wake kwa kufanya kila namna ya miujiza na maajabu na kwa kuwagawia watu vipaji vya Roho Mtakatifu kadri ya mapenzi yake.
Sasa sikia, baada ya kusikiza watu akafanya miujiza, yaani akaponya watu. Leo nakutabiria kwamba Mungu akuponye katika jina la Yesu. Ile miujiza Yesu aliwafanyia watu wengine, vile Yesu aliponya vipofu, vile Yesu alitembea akatembea juu ya maji. Leo katika jina la Yesu, wacha na wewe baraka ya Mungu ikuangukie mahali ulipo. Amen. Yaani uangukiwe na baraka, uangukiwe na baraka, uangukiwe na baraka mpaka ushtuke. Yaani anasema wakati waliposikia, wanamaanisha kwamba miracles zilifanyika kwa kusikiza tu, wakaanza kusema wakasikia vile Yesu anafundisha na ile anaongea akisema ni ukweli, na miracles zikafanyika, viwete wanatembea. Watu ambao hawana miguu, mtu ambaye hajazaliwa na miguu pale, ako pale chini, Yesu alifika pale anaongea, anasimama tu. Kwa neno lake Yesu vitu zinafanyika. Na leo nakwambia kwamba si neno la Pastor Albert, bali kwa neno la Mungu utaamuka mahali ulipo, mahali shida ambayo unapitia, mahali waganga wamekufikisha. Leo Bwana Yesu atatenda jambo kwa maisha yako. That is the promise ya kwamba wakati Yesu atashuka, waganga watajikojolea, waje kujikojolea, wajiarishie. Kujikojolea ni kidogo, kujiarishia ndio mzuri. Kuna hara paka unaona aibu, huwezi panda kwa gari. Bwana sasa, yaani watapotelea mbali. Kwa hiyo unapata namba moja, unisikize vizuri sana hapa. Amen. Ukishanisikiza uache kuamini ile nakwambia. Sio? Si kuna watu walienda kwa waganga hapa? Si kuna watu washaenda kwa waganga? Eh? Ushaenda kwenda mganga? Ushaenda kwa mganga? Unaingizwa na nyuma, kumaanisha kwamba hauwezi ona siri, lakini unainimia miungu ya waganga. Na hapo ndio watu wengine ambao waliingia kwa mganga, waliingia kwa maagano ya mganga. Na hata wakati uliokoka ukasahau ya kwamba kuna siku ingine ulienda kwa mganga na hukuja ukatubu. Kaambia kachi, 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 wazee wape. Wazee hakuna wazee huko, hakuna wazee, ni uongo tu. Watu wazee wamesema ati wewe sijui nini, sijui nini. Na kuambia leo ukiamini utabarikiwa. Yaani hapa si mchezo, hapa ni Yesu tu anafanya. Ukiamini unatoka hapa kama umepona. Amen. Si basi. Kwa hiyo Yesu akafanya miracle. Na kulingana vile Bible inasema, Paulo anasema ile ambaye alisikia aliamini na ananena hiyo. Amen. Si kweli? Si kweli? Ile uliambiwa kwa mganga, ukaambiwa hii dawa ni ya mapenzi, ishike vizuri kwa mfuko. Ukiwa na wewe mwanaume, shika kidogo tu hivi, ataenda kucheka cheka tu, atacheka cheka tu, atacheka cheka tu. Ukifikia hiyo dawa kidogo, mganga anakuambia na unafuata masharti, inamaanisha ile uliambiwa ndio unaamini na inakupatia vitu. Kwa Yesu bali si uamini. Si uamini kwa Yesu. Si uamini kwa Yesu ile unaambiwa. Ukiambiwa Yesu atakupa, si uamini. Ukiambiwa kwa Yesu atakupatia mali, si uamini tu ziko. Hawa Mheshimiwa, unaona mtu kama huyu amehumble. Si waheshimiwa wengi wanakuja kanisani wanakaa. Kuna mwingine hapa, kuna mheshimiwa mwingine hapa ameimba. Huyu pia ni mheshimiwa, inua mkono. Huyu pia uko Oshago. Amen. Anakupatia vitu ambazo hauna. Wengine wakienda kwa waganga na wao wamekimbilia kwa madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu inakupatia vitu ambazo hauna. Lazima inakupatia. Yaani Mungu ni juu ya waganga na wachawi. Anakupatia ile kitu hauna. Amen. Sikia vile Bible inasema. Bwana sasa, unajua kunasomaga neno. Kama wewe si mtu wa kusoma neno ukienda kanisani, tulia tu sikie neno. Ndio uombewe na utaombewa tu na utapona. Yaani hiyo ni lazima utapona. Bwana sasa, labda tu imani yako ni ndogo. Amen. Lakini kwa neno la Mungu hapa, watu watapona. Lazima watu watoke hapo wamepona katika jina la Yesu. Sikia vile Bible inasema. Hapo 14, wachana na hapo, rudi hapa 15. Yote haya ni kwa faida yenu, hata neema ya Mungu ilipowafikia watu wengi zaidi na zaidi. Shukrani. Sasa faida hii ambaye ya kuhubiriwa hapa, faida ya mimi kuwahubiria mimi ni uzima wa milele, sio pesa, sio sadaka unaleta hapa, sio fungu la kumi unaleta, sio sacrifice ndio faida yangu. Hapana, faida yangu ya kukuhubiria ni mimi na mimi pia nipate kupata nafasi katika uzima wa milele. Amen. Bwana sasa, by the way, YouTube yetu tumebadilisha jina, inaitwa Tree of Life Runda Online. Bwana sasa, Tree of Life Runda Online. Bwana sasa, ile ingine tumefunguliwa na mwingine hapa ameenda na account. Ndio maana sitaki mtu anunue kitu peke yake kanisani. Yaani unaweza nunua hii keyboard kanisani. Gani? Injili tunayohubiri ni faida ya wewe. Tunahubiri uponyaji ni faida ya wewe, si ya pasta. Yaani wewe ukipona ni faida yako, ukipata bibi ni faida yako, ukioleka ni faida yako, ukizaa watoto ni faida yako, ukipata pesa ni faida yako, ukiishi na amani kwa ndoa yako ni faida yako. Amen. Sio faida yangu. Amen. Yaani wewe kutumika hapa. Bwana sasa, yaani kuna watu wamefanyiwa mpaka, yaani wewe ukifanyiwa, wewe umefanyiwa lakini hujaambia hata mama yako. Hata kutuma fedha ni shida kwako. Na uko na doo. Pastor, mama yangu ni mgonjwa, muombee kwako nyumbani. Bwana sasa, nasema leo kama umekuja hapa na umetoka mbali na umetoka karibu na umekuja kwa mahitaji yako, hautatoka bure. Mungu atakufanyia kulingana na mahitaji yako. Kwa hivyo hii yote ni faida ya wewe kukuja kanisani kila siku, sio faida ya pastor. Amen. Mimi sina haja watu waje church. Ni faida yako kuja kanisani mwenyewe. Yaani ikifika Jumapili naenda church, naenda church. Yaani sasa hiyo inakuwa ni faida yako mwenyewe kukuja kanisani, unaanza kupata vitu haukuwa uko nazo. Unaanza kupatiwa amani. Ulikuwa unataka kutoroka bwana yako, unasikia ukaekae tu, atabadilika. Hizo ni vitu ziko. Yaani ulikuwa na mpango, unapiga hesabu uweke kafea. Unajua kuna mama anaweka kafea. Wacha niweke ni mseti tunamweka na yake fea, atajua jui. Siku nitang'oka hapa, atashindwa jui. Kuna kina hapo kanisani anasema siku nitang'oka hapa atajua jui. Kuna mpendwa mmoja hapa alikuja kuniambia, kijana mmoja ameoa. Akaniambia, pastor, nashangaa. Ile siku nilivunja madhabahu ya nyumbani ya watu kutooa, hiyo ndio siku bibi yangu alitoroka. Yako usikie mahubiri ni kwa faida yako ufunguliwe siku ya leo, ni kwa faida yako watoto wako wafanikiwe, ni kwa faida yako ukuwe mtu ambaye umebarikiwa, ni kwa faida yako ukuje kanisani bila kukosa. Amen. Siku kwanza basi. Oh, hii sijui nini. Oh. Believing God. Unapomwamini Mungu. Sasa namba 1 umesikia, namba 2 ni kuanza kuamini. Bwana sasa Bible inasema katika John, tumesikia mtoto akisema hapa, kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe wa pekee 3:16 kwa John, amwaminie. Kwa hivyo kuamini inaanza, amwaminie asipotee bali Uzima amesikia hapa sasa. Kwa ajili hii Mungu alimleta Yesu amwaminie asigonjeke, awe na uzima wa milele. Kwa ajili hii Mungu akamleta Yesu amwaminie ndoa yake ikuwe vizuri, amwaminie abarikiwe na pesa, amwaminie asiwe tasa azae watoto, amwaminie akuwe na biashara. Sasa ni kumwamini, si hivyo? Amwaminie. Wewe unamwamini aje Yesu? Unamwamini Jumapili peke yake? Jumapili peke yake unamwamini tu. Leo unajua ni siku takatifu. Yaani umebaki kuwa kanisani umeokoka, lakini wewe ni mtu wa dini. Kwa jina la Baba la Mwana. Mpaka kuna wengine wameokoka hapa lakini bado wako na hiyo. Hata akienda kufika jioni, muulize jirani yako, bado unafanya kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Bado unaombaga hivi? Sababu Mungu lakini hakuna hiyo. Mpaka unaombea mtu, mimi nishaona vituko sana. Kuna kanisa na ulikuwa kanisa ingine. Vile pastor amesema asubuhi, kama wale watu wa TV unawaamini. So nakwambia unafanya hivi na hivi na hivi na unakosa kuamini yule unamuona, inakuwa ngumu. Lakini iko hivi ni kwamba ni nini inaleta baraka kwa life yetu? Ni ile kitu naamini. Amen. So unaona mheshimiwa amesema wangapi wanamjua? Wameinua mikono. Kwa hivyo kuna kumwamini ya kwamba ni mtu namjua. Kwa hivyo ikifika siku ya kura, mimi sijui mambo ya siasa, lakini najua. Hata chama yangu ni ODM. Si kweli niseme tu. Mimi ni kwa Azimio. Hatufi moyo. Ambia jirani yako usikufe moyo. Usikufe moyo. Nikasema wachana na hiyo pimples, pimples zinakusumbua bure. Ikitoka kwa uso pimples msichana, wacha kukaa mahali ulie. Kai kai pimples, toka kai pimples, pimples. Wachana pimples itokezee. Unasumbua bure na pimples. Oh, oi, oi, oi myself. Oi myself. Pimples, pimples myself. You know, myself, myself. Kama wasichana mna shida sana. Anashida kwa kioo. Anajaribu kupata iende, anascribe sana iende iende, wacha anasema hata hatukufi moyo. Hatufi moyo, hata maumbile yetu ya nje yakioza, lakini ndani mwetu tunafanywa upya. Mpaka wale majirani washangae. Yule mtu ambaye alikuwa amefikiria ya kwamba amemalizana na wewe, mwambie bado, bado tunakukosea, tunakukosea sasa. Amen. Wale wachawi huku kama wale wenye wanakutafuta hapa. Yaani ukirudi huku sasa ukienda na uende na anointing water, uende nayo. Na waanze tu kuanguka wenyewe, wakikuona wanakuogopa. Wakiona tu mpaka wengine wakae chini wagonjeke. Yaani tunawaroga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunawaroga wale wachawi. Si wamekuroga wewe, na sisi kwa jina la Yesu tunawaroga. Amen. Elia, kama unajua nikisema ni wachungaji ambao wanaharibia watu, unakaa pale kama mjinga, unaamini pasta kwa TV kama mjinga, lakini wakati unapata shida hauna madhabahu. Hauna madhabahu. Hakujui, ako Mombasa, ako sijui Kisumu, na wewe uko Nairobi Kidogoro, na wewe umesema ni pasta yake, hata hakujui jina. Ni afadhali mimi Melvin nakujua wewe ni Melvin, nakujua wewe ni Juliet, lakini yeye hakujui. Wakati unapata shida, ukimpigia simu anakuambia hatukujui wewe, hatukujui, hatukujui. Bwana sasa, mwingine alikuwa hapo tu kwa ibada, akaambia pastor, mjomba yangu hatufi moyo. Hata mwili wa nje unapooza, mwili wa nje unapochakaa, unapoonekana huna mavazi mazuri, unapoonekana huna pesa, unapoonekana wanadamu ni maskini, lakini ndani mwako unafanywanga upya. Yaani Mungu anakufanya upya, anapatia nguvu nyingine, anapatia life ya kuishi, ya kwamba mwili huu wa nje, mwili huu wa nje tunautekea sana. Tunaangalia mwili, si unaona hapa kila mtu anang'aa, kila mtu anapendeza. Lakini muuliza mwenzako roho yako inakaaje? Muulize roho yako inakaaje? So unajua kuna watu wako hapa lakini wanafaa waende nyumbani sasa hivi. Hata wako hapa. Amen. Maumbile ya nje inaonekana inapendeza, inaonekana wewe ni mrembo, inaonekana uko handsome, inaonekana umevaa vizuri, Lakini ndani kuna shida, ndani kuna shida. Na hapo ndani ndio Mungu anasema anafanya upya upya upya, day by day. Yaani leo kesho unafanya upya, unapata kitu kizuri. Kama ni uponyaji unawekea ulinzi, kama shetani anakutafuta, kama waganga anasema utakufa leo, Mungu anakuja anafanya upya ukuti. Wakijaribu kurusha mishale yao kwako, ya kwamba mishale ya mauti ikifika kwako ina mauti tu. Yaani Mungu analeta nguvu ya kukuepesha. Amen. Yaani waganga watarusha mishale kwako, lakini Mungu anaepesha. Ikikuja kwako hivi unaepesha, unaepesha. Hivyo ndio nataka Mungu afanye kwako leo, wakati Mungu atakufungua, ya kwamba hakuna adui hata mmoja ambaye atakulenga na kupate. Hakuna mtu mmoja wa ukoo, mtu ambaye ni jirani, ambaye atakuonea wivu akumalizie kazi. Ninataka kusema siku ya leo ya kwamba hata kama nje, amen, hata kama nje tunakaa tumechakaa. Yaani kuna wengine hapa wamejipaka mafuta mzuri, wamejipaka ng'ombe. Unaitaka ng'ombe? Inakuwa 20 bob. 20 bob kama ngapi? 30. Sivyo? 30, sivyo? Lakini unapendeza tu. Hata kama mpaka ng'ombe unapendeza tu. Unapendeza na vizuri sana. Na kuna mwingine amepaka mafuta expensive sana, lakini hapendezi. Hapendezi. Biblia inasema inanuka. Wanasema kusema inanuka inamfaa, lakini inanukia. Biblia inasema inanuka, yaani hataki. Na Mungu akusaidie upate msichana mwenye anajipulizia marashi. Ni nani? Haijalishi umezaliwa na nani, haijalishi kwani iko nini, haijalishi wewe hauna wazazi, haijalishi mama yako alikufa, haijalishi baba yako alikufa, haijalishi wewe uko single, haijalishi hauna mume, haijalishi hauna bwana. Mungu kitu anataka kufanya upya siku baada ya siku. Amen. Bwana sasa, tuache hii maringo.